Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomo.
Lakini anaona bora akapoteze mamilioni ya pesa kuliko kumpeleka mtoto wake akamjue Allah mtukufu na apate elimu ya sekula, ambayo elimu hiyo kama itaipata elimu ya dini itamjenga kuwa na imani. Akijaliwa kuja kuwa kiongozi hatofanya mambo ya ovyo, ataepukana na rushwa, ataepukana na kila aina ya jambo ambalo anahisi na kuhakiki kwamba litamtia katika madhambi na atakuwa ni masuul mbele ya Allah mtukufu. Elimu ya Qur'ani haithaminiwi. Leo hii mzazi kwa wanafunzi pengine wanaosoma day, yu tayari mzazi huyo pengine kama ana msaidizi wa kazi ampige msaidizi wa kazi ama amtukane matusi mazito kwa sababu hakufua nguo za mwanafunzi anayekwenda shule sekula na hakunyoosha, lakini hayuko tayari hata kumsemesha ima kijakazi huyo kwa kutokuandaa nguo za mtoto ambaye anaweza kuzivaa mapema kwa ajili ya kwenda katika madarisi, yani madrasa za Qur'ani. Mzazi yuko tayari hata kama hana utaratibu wa kuamka mapema, lakini anaweza akaamka saa 11:30 ama saa 12 kamili kwa ajili ya kumwandaa mtoto wake, anataka awahi kwenda shuleni kwa ajili ya elimu ya sekula. Lakini siku ambazo mtoto huyo anakwenda madrasa, wallahi hana habari naye kabisa. Watoto wengi wanaingia madarasani katika madarasa za Qur'ani kuanzia saa 3, saa 4 na kuendelea. Na ukiangalia pengine hata mavazi waliopewa na wazazi wao si mavazi mazuri wala masafi yaliyofuliwa yakaandaliwa. Tukumbuke kwamba Qur'ani haiwezi ikakaa katika mwili uliokuwa mchafu, uchafu wa maasi na hata uchafu wa kawaida wa mavazi.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hau.